Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana.
Asante.
Mimi nimefurahi sana kukutana na wewe kwa siku ya leo.
Asante, hata mimi pia nimefurahi kufika katika studio za Times FM. Kweli imekuwa ni baraka.
Hapa tunasikia wimbo wa Omoyo.
Ndio.
Omoyo hii ni original version.
Mhm.
Natamani kujua idea ya moyo ya huu wimbo kwanza before hatujaenda kwenye remix.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ilikuwa ni nini?
Ya, ilikuwa tu ni kuzungumzia moyo. Najua moyo ndio vyanzo vyote vya mambo vinatokea ndani kwenye moyo. Kwani nilikuwa nauzungumzia tu moyo kwamba moyo tulia kwa Mungu ili uwe salama, kwa sababu mambo ni mengi sana kwenye hii dunia. Bila Mungu kukutetea huwezi kwa kweli. Yaani moyo jikaze, hata kama changamoto zipo, lakini komaa kabisa na Mungu.
Kwenye hii hapa remix ambayo umefanya na Harmonize, ameuzungumzia moyo kama kikwazo cha maisha na sababu za mabaya za kumfanya mtu awe mbali na Muumba wake.
Ndio. Ndio. Yeah, sure.
Natamani kujua connection yake ikoje kati ya hizi idea mbili. Ni mwendelezo au ilikuwa ni wazo jipya?
No, ni mwendelezo tu, ni yale yale tu. Ni mwendelezo tu. Yaani ni yale yale kwa sababu mimi nimezungumza, ukisikia kwa wale wanaojua hii lugha niliyoimba, Harmonize ameingia mle mle.
Ilikuwa ni mwendelezo.
Nilikuwa ninauonya moyo. Moyo, tulia kwa Mungu ili uwe salama. Moyo, usiangalie mambo ya hii dunia yatakupoteza. Moyo, maadui unao wengi sana, wengine huwajui. Usifikiri maadui zako ni hao mnaopishana nao mnapigana vikumbo hao, hapana. Lakini maadui wako wengine wako sirini kabisa, wewe wala huwajui, lakini Mungu anawajua. Kwa hiyo moyo, tulia kwa Mungu, Mungu atawashughulikia, kwa sababu hao maadui zako wana nguvu kuliko wewe na wala huwawezi na wala huwajui. Kwa hiyo wewe tulia kwa Mungu ili Mungu awashughulikie. Kwa hiyo nilikuwa nauzungumzia moyo kwamba utulie, usichepuke. Sasa Harmonize amekuja naye ameongelea mle mle kwamba wewe moyo una tabia ya ajabu sana, kwa sababu unanishauri vibaya, najikuta nafanya kitu cha ajabu, mwisho wa siku wewe unajificha, unaanza kuniambia nimsingizie shetani, wakati chanzo cha mambo yote ni wewe umenishauri wewe.
Omoyo remix ya Harmonize ambayo mmefanya pamoja ina watazamaji sasa hivi milioni 1.5.
Imezidi.
Imezidi sasa hivi. Leo inatimiza siku ya 6 toka imetoka.
Sita na
Natamani kujua yuko kwanza kwenye account ya Harmonize audio pamoja na video.
Yes. Kabisa zote.
Lakini wewe pia una account yako,
Mimi na akaunti yangu nilimuomba niweke kwake. Nilimuomba niweke kwake kwa sababu akaunti yangu mimi haikuwa vizuri. Kuna mtu alikuwa ameihaki anaitumia. Na tuligundua hicho kitu baada ya kuwa tumeanza sasa kufukunyua vitu, tukagundua kumbe akaunti yangu inatumiwa na watu. Na tumeifuatilia, wamejitetea na nini na nini. Lakini niliona ni bora iweke kwake ili iwe salama. Vinginevyo ningekuwa nimeiweka huku kwangu, saizi ingekuwa imezagaa kila kona.
watu wangechukua.
Wangeichukua.
Sasa labda makubaliano ya huu wimbo natamani kufahamu kama utakuwa tayari kuzungumza, kwa sababu Harmonize kwenye account yake ya Instagram pale aliweka wazi akasema pesa ambayo itapatikana hatachukua hata shilingi, hata sumuni, hata 10 hatachukua.
Ndio. Aha. Ndio. Ni kweli. Unajua watu wanaongea kwa sababu hawaelewi. Mimi Harmonize nilimuelewa kwa sababu Harmonize alikuja direct na nilimkubalia, sio kwa sababu alivyoniambia kwamba kila kitu kitakuwa ni juu yako, hapana. Mimi nilimuelewa sana. Aliniambia kwamba mchungaji wangu, ananiitaga mchungaji, mchungaji wangu, mimi nataka nimtolee Mungu sadaka kwa wanawake wote, kwa wamama wote wanaomtegemea Mungu. Safari hii mimi nimeamua nitoe sadaka, ni tuimbe hii nyimbo, niingize interest zangu, niweke mawazo yangu, nizungumze na watu kupitia moyo, lakini kila kitu itakuwa ni juu yako. Kila kitu, gharama zote zote zitaingia kwenye akaunti yako. Mimi hicho kitu nikashangaa sana. Nikashangaa sana. Kwanza aliniambia mimi ninataka nifanye kazi na huu na wewe na huu wimbo kwa ajili ya kukuenzi. Wanamuziki wengi tunatoa kazi zinakaa mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, nyimbo inapotea kabisa na inasahaulika. Lakini Omoyo imeonekana kung'ang'ana. Yaani imeng'ang'ana hapo, imeng'ang'ana hapo, imeng'ang'ana hapo, imeng'ang'ana zaidi ya miaka 10, zaidi ya miaka 15. Sio kitu cha kawaida. Waswahili tuna tabia kumwenzi mtu akifa. Lakini mimi naomba nikuenzi ukiwa hai. Angalau ule matunda tu ya kazi yako. Hicho kitu kiliniogopesha sana. Yaani alikuja moja kwa moja amenyoka kabisa hivi. Dakika za mwisho ndo akasema na nataka nikueleze ukweli. Sihitaji chochote kwenye hii. Nimeshamkubalia, ndio akaja akaniambia sihitaji chochote kwenye hii kazi. Niliogopa sana.
Kwenye dunia leo hii hata ndugu yako tu wa damu aliye, yani mliyetoka naye tumbo moja, hakuna mtu mwenye kitu cha namna hiyo, namna yani mtu wa kujisacrifice namna hiyo, kwamba unajua hata kama ni biashara, mimi nataka nifanyie hivi ndugu yangu, mimi nitapata hapo kitu gani? Lakini Harmonize amesema sihitaji chochote, nimeamua kutoa hii sadaka kwa Mungu wangu kwa huu mwaka, na hii sadaka ninaitoa kwako na kwa niaba ya wamama wote wanaomtegemea Mungu. Ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo hata hiyo akaunti kuweka hii nyimbo kuweka kule, bali kila kitu kiko tu salama. Na ameongea sio kwa maneno, kwa maandishi mbele ya mwanasheria.
Kwa kila kitu kimeandikwa kabisa.
Kila kitu kimeandikwa.
Uliwahi kufikiria labda kuja kufanya wimbo, kufanya kazi labda na msanii wa Bongo Flava before hujafanya kazi na Harmonize?
Kusema ukweli mimi nafanya nao kazi sana kwenye mastudio. Tunapishana, tunafanya kazi sana nini, na najua wana vipaji, wana vipawa kabisa. Lakini inaweza kutokea. Inaweza kutokea. Maana tunashirikiana nao kwenye matukio ya kitaifa, tunafanya pamoja. Kwenye matukio ya kuadhimisha miaka ya uhuru tunafanya pamoja. Kwenye matukio ya kitaifa ikitokea labda kuna sherehe tunafanya pamoja. Kwa nini nisishirikiane nao?
Mara ya kwanza wakati tunakutana na Harmonize, utaniweka sawa. Mlikutana wakati unaenda, ilikuwa Zanzibar.
Ndio.
Ndo mara ya kwanza ambapo ndo mnakutana na Harmonize.
Ilikuwa ni ndio.
Natamani kufahamu yani wakati mnakutana naye mara ya kwanza pale, labda mazungumzo yenu yale ya mara ya kwanza, labda aliwahi kukuambia kwamba mama, mimi natamani kuja kufanya kazi na wewe, au labda ilikuwaje?
Hakuniambia kabisa, wala mimi sikumwambia mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, wala sikumwambia kwamba mimi ndio nimeimba ile nyimbo ya Omoyo. Huwezi kuamini, sikumwambia kabisa. Tuliongea tu stori zetu tukafurahi, nimefurahi kukuona, asante auntie, nashukuru. Tukapiga na picha. Unaelekea wapi? Naenda Zanzibar. Oh, na mimi naelekea Zanzibar. Tuliongea tu vitu vichache vichache vya hapa na pale. Basi tukaachana, ndege yetu ikaja, tukapanda na tukapanda tu, na ilikuwa ni ndege ya watu kama 7-8 hivi. Kwa hiyo tulipanda mimi, Harmonize na mabodyguard wake, lakini pia na wale marubani. Kwa hiyo ilikuwa ni ndege yetu tu wawili tu, mimi na yeye. Kwa hiyo tulifika Zanzibar, yeye akapokelewa na watu wake na mimi nikapokelewa na watu wangu hivyo. Kwa hiyo sikuwa na wazo kabisa kwamba kuna siku moja tutakuwa tufanye kazi. Lakini kwa jinsi alivyo ni approach na kwa sababu mimi niko nao ninawafahamu, unajua wana vitu vya maana tu sana. Wana vitu vingi vizuri tu sana. Watu wasiwachukulie poa eti watu wa Bongo Flava si kwa sababu ya ile mionekano yao, sio kweli kweli. Na ndio maana hata wanashawishi, wana uwezo wa kuzungumza na jamii vitu vingi. Tofauti tu ni mashairi, tofauti tu ni imani, tumetofautiana imani. Lakini kwa vitu kabisa wakiingia kwenye kazi ya nani ya sanaa, wako vizuri sana. Kwa mimi alivyoniambia moja kwa moja nikamuelewa kabisa.
Umeshafanya kazi na Harmonize tayari imetoka. Mitazamo pia ya waimbaji wenzako wa muziki wa gospel, labda sehemu ambayo unasali, wachungaji, labda mitazamo yao ilikuwaje sasa baada ya hii kazi kutoka?
Mimi kwanza nimetoka kwenye baraka za Mungu, nilivyoliwakilisha hili jambo kwa mchungaji wangu. Mchungaji wangu akaniambia nakubariki, nenda na ukafanikiwe. Hiki ni kitu kikubwa sana kwa sababu watu ambao wako nyuma ya Harmonize wataanza kufuatilia vitu vya Mungu. Huoni kama ni kitu cha ajabu, ni kitu cha kimungu hicho? Nikafunguka akili nikasema ni kweli. Basi nikaamua kuichangamkia fursa na kufanya kazi. Japo kwa kuna wengine wamepiga kelele, oh sio nini. Lakini mimi najua ni jambo la muda tu kwa sababu Harmonize ni mali ya Mungu. Hakuna hata huyu anayepiga kelele mwenyewe ukimtathmini maisha yake utaona ni afadhali hata Harmonize. Biblia inasema haki yenu isipowazidi Mafarisayo hamtaurithi ufalme wa Mungu. Yeye mtu anayepiga kelele muulize uliwahi kufanya kitu gani cha kumwenzi mtu, cha kumtia moyo mtu, uliwahi kusupport nini hata cha kutengeneza ufalme wa Mungu? Nini ulichowahi kukifanya? Hakuna, ni kelele tu za mitandaoni. Kwa hiyo unaona ni vitu vya watu tu ambao yani uelewa bado uko chini, lakini kuna wakati wataelewa tu, wataelewa.
Sawa, umefanya kazi na Harmonize. Kuna faida zozote ambazo umeziona baada ya kufanya naye kazi? Na kitu gani ambacho umejifunza sasa baada ya kukaa na Harmonize kwamba mkafanya kazi? Kwa sababu Harmonize ni mkubwa Tanzania. So tu Tanzania ni mpaka nje.
Yeah, sure.
Kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwake?
Faida ya kwanza, nimeona kuna watu, nimepata marafiki wapya kabisa kwenye ulimwengu wangu wa mziki wa nyimbo za Injili. Kumbuka mimi naimba nyimbo za Injili, lakini Harmonize ameniletea marafiki wapya kabisa. Tena wamekuja kwa furaha, kwa kishindo na kelele nyingi. Faida kubwa sana hiyo nimeona. Lakini faida ya pili ambayo nimeona, nimepanua wigo. Yaani nimekuwa na mtazamo mwingine kabisa. Kitu nilichojifunza kwa wenzetu, wako committed kabisa, wako serious. Hawapotezi muda hata kidogo. Hawana mambo ya kujivutavuta.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimefaidika na vitu vingi tu sana, yani vingi sana tu.
Shalom, naitwa Deborah, nimefurahi kumsikia mama hapo. Naomba nijue yeye ni Mkenya au Mtanzania, maana huwa tunabishana sana kujua. Wanaosema yeye ni Mkenya na mimi najua ni Mtanzania. Naomba nijue leo madam yupo hapo.
Mimi ni Mtanzania, mtu wa Mwanza kabisa, Msukuma.
Mtanzania wapi?
Wengine wanasema mimi ni Mkongomani, wanasema mimi ni Mkongo. Mimi sio Mkongo wala sio Mkenya, mimi Mtanzania mwenzenu kabisa, Msukuma kabisa, tena chapa ya ng'ombe, Mnyantuzu piwa.
Mnyantuzu kabisa. Sawa.
Mnyantuzu.
Video imetoka ya Omoyo Remix, ongeleni, ni moja kati ya video nzuri.
Ndio. Ndio.
Mimi nimependa the way ambapo kwanza mmependeza.
Kabisa.
Yaani wewe Harmonize alipokuwa anacheza kile kifimbo safi.
Asante. Safi. Ehe.
Sasa ilichukua muda gani mpaka kukamilika ile video, maandalizi yake? Labda kuna changamoto yoyote wakati mnaishoot ile labda inarekodiwe, kulikuwa kuna changamoto yoyote unaweza kutuambia?
Hapana, ilikuwa tu kila kitu kilikuwa vizuri sana kusema ule ukweli. Tulifanya kazi kwa wakati, tena kwa kumaanisha wa vijana wake wote wana nidhamu ya kazi, kila mtu alisimama vizuri kwenye department yake. Kweli kila mtu alisimama vizuri kwenye nafasi yake. Kwa hiyo jambo lilikuwa ni jepesi kwa sababu kila mtu alisimama kwenye nafasi yake vizuri sana. Kwa hiyo hakukuwa na changamoto yoyote kabisa, na kazi ilichukua kama wiki nzima hivi kuikamilisha.
Ilifanyikia wapi?
Tulianzia pale Lugalo, hapo Lugalo hapo gofu. Uwanja wa Lugalo pale uwanja wa gofu. Halafu baadaye tukachukua tukaenda Bagamoyo. Sehemu nyingi tulichukulia pale gofu. Halafu tukaenda kumalizia Bagamoyo kanisani, kanisa la Roman Catholic.
Baada ya hii hapa labda kuna project nyingine tena ambayo unategemea kuifanya wewe na Harmonize?
Harmonize hana shida kabisa. Aliniambia mchungaji, ukipata idea yoyote leta tufanye kazi. Yaani wala hana neno, hana shida kabisa.
Hana shida Harmonize.
Hana shida.